Power.
Tunajua Waafrika ni wengi hapa Lexington, na lengo sana za kia Marafiki Center ni kujaribu kuangalia namna gani sisi kama wa Kiafrika tunaweza kuendelea, na kusudi tuendelee inabidi tuwe organized, na kukuwa organized ni namna gani tu tunaweza pia na tuna represent na tuna advocate kwa community ya kwetu.
Ndiyo. Mm. Mm. Kabisa. Mm.
So ndio maana hata ukiona karibu Marafiki ndio wifi password ya kwetu, okay?
Kabisa. Kwa hiyo wifi.
Yaani ukikuja kwa ofisi
Kwa hiyo wifi ni free.
ni free, na pia tunajaribu kulabel kila kitu kwa lugha yake yenyewe sisi wenyewe tunaelewa.
Wow.
Yeah.
Asante sana. Eh bana, karibu Marafiki Center. Hivi tuko ndani ya ofisi ya Marafiki Center, kwa hiyo tutafanya hatua kidogo hapa, hatua kidogo.
Asante kabisa, yeah.
Maana hivi pana vitu vya Kiafrika Afrika vya kacha hapa kidogo, ili kwaje kwaje mpaka ka design hivyo.
So unajua representation ya maana, na ukisema Kiafrika inamaanisha nini?
Yes. Mm.
So Afrika si tu kwa sababu tuna majina yenye mandefu mandefu, unaona, lakini mila zetu ni vile namna gani tuna represent kwa arts ama kwa kila kitu.
Mm. Mm. Kabisa.
Na ukiangalia hata decoration yote, yani kila kitu ambacho tunaita kwa Marafiki Center ina represent mila za kwetu.
Mm. I see.
Ya, kama tuseme mfano, unaona hiyo nani ya mpira ya
Mpira huu nimeuona.
mpira ya tumechezana na mgomba.
Mgomba ndizi hiyo.
So unaona mpira ya mgomba ya ndizi. So kama tukiwa, nikiwa mtoto nilikuwa nacheza hii mpira ya mgomba ya ndizi.
Wow. Nimecheza na mimi.
Hata na wewe, so unaona, so yani namna gani hata watoto akikuja hapo na sometimes na pia wacheze naambia watoto kuna vitu wenyewe hamtawahi jua.
Wow.
Dunia imebadilika ba.
Wow. Imebadilika sasa hivi, mambo yamekuwa kidogo digital.
Ndio, tunajaribu kuangalia namna gani hiyo representation iko hapo, na pia tuna tell story kwa sababu ukifika humu unaona hii kabisa ni ofisi ya Kiafrika.
Mm. Okay. Mm.
Yeah.
Wow.
Yeah, na hii ndio reception ya kwetu.
Kwa reception.
Yeah.
Kwa hiyo mtu ukifika Marafiki Center kwanza unatulia kwanza hapo. Hapo kuna mtu atakukaribisha.
Anamkaribisha, tuna bado hatujakuwa na coffee.
Ah, bado.
Wewe tuko na coffee huko nyuma bado, like, but ukikuja takaribisha, tunaweza kupea maji, una make tea hapo karibu, but karibu sana.
Aha.
Bado tunajaribu kuiboresha boresha kama vile mwalimu Rashid anaongeanga, boresha boresha.
Karibu. Mhm. Kabisa unaboresha boresha.
Tunaboresha boresha.
Oh.
Na hapa tunaweka vitu zetu, yani promotion za kwetu, kama ni summer camp, kama nilikuwa nimekuambia summer camp iko hapo.
Naona. Yeah. Aha, summer camp. Aha.
Na ukiona hapa tuna hawa ni watu ambao wanafanya kazi kwa Marafiki Center. Hawa ni wako full time.
Okay. Okay.
Na si wao peke yao, kwa sababu pia tuna walimu, tuna wenye wanasaidia kutengeneza kuendesha bus.
Mhm. Okay.
Na hapa tuna Swahili Club ambayo nimekuwa nimezungumzia, ya Swahili Club.
Oh. Okay.
Na pia tuko na hiyo mkutano wa wazazi ambao Miss Blandine anausimamia.
Oh. Wow.
Yeah.
Vizuri sana, vizuri sana.
Yeah.
Unakimbia wapi? Tusalimie kidogo, tusalimie kidogo, tusalimie. Kuna mtu hapa kidogo, acha nitusalimia.
Uh-oh. Eh, jambo, habari.
Jambo, jambo. Habari ni nzuri. Naona unawahi, unakimbia wapi?
Mm. Mhm. Unasema nini?
Unaenda wapi?
Oh, ninaenda kwa nyumba.
Oh, unaenda kunyumba. Oh, vizuri sana.
Oh, no, ninaenda ku Swahili Day.
Kiswahili Day. Basi waambie jina lako kidogo wakufahamu. Jitambulishe. Introduce yourself.
Jina langu ni Kaylee.
Kelly.
Ndio. Mimi ni Kaylee.
Okay. Sasa hapa Marafiki Center unatumika kama nani?
Girl. Yes, what am I? How do I say that? You guys are putting me on the spot. Please cut all of this out.
Wow. Aha.
Ndio, na hapa kwenye tunafika ni conference room ambayo tunafanya conference kama kuna meeting kidogo kidogo ni hapa.
Ndio.
Na pia tuna Miss Blandine ambao wanafanya kazi nzuri sana kwenye mkutano wa wazazi.
Okay.
Na Blandine atajitambulisha mwenyewe kwa sababu siku hizi anafanya kazi nzuri sana.
Hamjambo, kwa majina naitwa Blandine Bonekube na mimi ndio mratibu wa usaidizi wa familia.
Family Support Coordinator in English. Thank you. Asanteni na karibuni sana kwa Swahili Day.
Alisema mratibu wa nini?
Mratibu wa usaidizi wa familia.
Ajua. Blandina practice hiyo, yeah, but
I'm trying.
Blandine iko
you know, you think
Swahili
vizuri.
she's doing it. I can upgrade.
Yeah.
Mratibu, hata mimi naenda kujitrain. Mratibu wa wazazi, wa usaidizi wa wazazi
Mratibu.
Wa familia.
wa familia. Asante. So na Kiswahili yetu ya Kikongomani na ya Tanzania ni tofauti.
Ya Tanzania kidogo.
So tunashukuru.
Wow.
Yeah, na hapo ndio conference room.
Aha.
Yani tunajaribu kama tuna mikutano kidogo kidogo na pia Vijana Power kama tuna kwa sababu tulete culture night back, okay?
Mhm.
So karibuni. Marafiki Center ni community space.
Kare.
Yani tunajaribu kuangalia namna gani watu wako karibu, wako welcome.
Okay. Yes.
Yeah.
Wow.
Na kisha
Ngoja tuzunguke kidogo hapa.
ukifika huku ni tuna inaitwa nini? Office ambayo tuna ya shared office ambao tuna program coordinator anakaa huko, na pia tuko na hata nimesahau Kelly position, but
Mhm. Okay.
Operations Director.
operation director.
Ndio.
Lakini nitamtambulisha pia program coordinator wetu hapa Mr.
Mhm.
Jonah. Lakini atajitambulisha peke yake kwa sababu Jonah anaweza nifundisha Swahili pia kwa sababu Rashidi wa Vijana Power pamoja na wote wametoka Tanzania.
Oh, watu wa Bongo hao.
So watu wa Bongo, watu wa Wasafi.
Yeah, Bongo.
Safi.
Karibuni.
Asante sana ndugu Elisha ambaye ni mkubwa wangu hapa. Mimi ni John Ondieki. Mimi ni meneja wa mambo ya mipango ama program manager kwenye hili shirika letu la Marafiki Center. Tunajiandaandaa kwa siku kubwa ambayo inakuja tarehe 1 mwezi wa 6. Itakuwa ni siku ya Swahili ama siku ya Kiswahili ya Waswahili. Watu wanaotoka maeneo ya huko Kongo, Tanzania, Kenya, Uganda na maeneo yote ya Afrika Mashariki. Mnakaribishwa sana. Kama kuna Wakenya huku, hiyo itakuwa siku kuu ya madaraka kule nchini Kenya, kwa hivyo itakuwa siku kuu. Kwa hivyo ni vizuri uje pale alafu ujumuike na wenzako.
Yeah. Naam.
Wanasema kwamba asiye na mwana ataeleka jiwe sikio kama atakuwepo.
Jua, asante kabisa, asante kabisa.
Ndio.
Yeah.
Wow.
Na ndio ofisi hii tena, karibuni kwa wote.
Safi kabisa.
Bado tunazunguka.
Safi.
Ah, yeah.
Na tukifika huko hapa ndio ofisini kwenye asema Mr.
Ah, naam.
Director na anakaa.
Eh. Wow.
Yeah, na karibuni nyote. Yani Marafiki Center ni kazi ambayo tumeanza kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya familia. So tunawakaribisha.
Okay.
Mambo ambayo tunaifanya ni kwa ajili ya community ya kwetu.
Mhm.
Karibuni tujisikie tuko welcome.
Okay.
Tuna program nyingi.
Wow.
Hata kazi ambayo Blandina anaifanya ya kusaidia wazazi,
Ndio.
si kwa hizo tu ma conference, lakini pia kama unahitaji usaidizi ya one on one.
Okay.
Tunajaribu kuangalia namna gani unaweza kutaka kazi, ukitaka maelezo zaidi ama kuna shida unazopitia, tunajaribu kuangalia namna gani tunaweza kuwa resource kwa community ya kwetu.
Mhm. Mm.
So karibuni, hii ni nyumba tu, lakini watu ndio wanaifanyaka nyumba inakuwa na joto.
Mm. Eh, bwana,
So karibuni tuweke joto kwa nyumba.
kabisa, hii ni kweli. Eh bwana, hii ndio Marafiki Center. Kwa hiyo ukiwa na jambo lolote, msaada, unahitaji msaada wowote kuhusiana na mambo ya kijamii, usikose kufika Marafiki Center.
Ndio. Ndio. Yeah. Asante. Yeah, ndio ofisi hapa, tuna kama ni coffee, kama ni kahawa, kama ni tea bado tunajaribu.
Shukrani sana. Aha. Okay, vizuri sana.
Yeah. Yeah.
Wow.
Na pia naona nani ya Youngstar yenyewe iko hapa. So kwa wale ambao hawafahamu, Youngstar ni timu ya mchezo wa mpira ambao iko hapa Lexington, na ni vijana ambao wanajitahidi kujiunga kwa pamoja kwa ajili ya mchezo wa mpira, na inaonyesha bora Marafiki Center wasaidie ama kuwa support, na kama vile Marafiki Center tunajaribu namna gani kusaidia community ya kwetu, na hii ni kazi ambayo tumeianza hii mwaka, kuangalia namna gani tunaweza kuungana mkono na kutumika kwa pamoja na kwa hali ambayo inawafalia wao, kwa sababu kutumika na kwa pamoja inatofautisha, lakini tunajaribu namna gani tutawasaidia kivile inahitaji kwao na vile inahitajika kwao.
Ah. Okay. Ah. Mm. Vizuri kabisa. Mm. Mm.
Walikuwa wanahitaji Sponsor ama kutafuta namna gani kuwa promote, namna gani kuwasaidia kiasi tunaweza weza. So ndio maongezi ambayo tunaendelea kuyafanya.
Wow.
Mi goal yangu ni kwamba yani hapa kote kujae.
Vizuri. Ooh, I see.
So karibu.
Asante sana.
Asante kabisa.
Aha. Basi ngoja tu malizie hapa, tunasema kwamba Swahili Day usikose tarehe 1 mwezi wa 6 mwezi huu, tumebakiza siku chache tu,
Tunabaki na wiki moja.
Wiki moja tu. Kwa hiyo jiandae.
Ndio.
Swahili Day, Lexington, Kentucky, BCTC Newtown Campus.
Asante.
Usikose kufika pale, itaanza mida ya saa 9 kamili. Kwa hiyo umeshafika pale
Na usiwe na shaka, parking ni nyingi.
kabisa.
Yaani usijisumbue utapaki wapi. Yaani campus yote kwa hiyo siku itakuwa ya kwetu, itakuwa ya kwetu. Yaani utapaki pale unataka.
Naam.
So karibuni, kama unahitaji msaada yoyote, just tupigie simu, ama kama una swali, kama unahitaji msaada yoyote, lakini Swahili Day utakuwepo. Tutajaribu ku represent mila ya kwetu, music, dance, culture, chakula, you name it.
Yes. Kabisa.
Yeah.
Bwana, shukrani sana. Cha msingi usisahau ku like, share na subscribe Vijana Power TV kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana Vijana Power au Vijana Power TV, utatupata kabisa. My name is Chidi, the director.
Director himself. Asante man.
Asante sana kiongozi.
Tunashukuru, tunashukuru.
Naam, naam, naam.
Yeah.
Kwanza na saluti tena kwa mara nyingine.
Tunashukuru. Tunajaribu, unajua kazi yenyewe tunaifanya haiko, ni kazi ambayo haiko possible bila msaada ya watu.
Naam.
Na unakutana ni kazi ambayo toka tumeanza, support yako, kazi ambayo unaiweka nani kwa watoto kila sama inafanya kazi iwe possible.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Na hata unaona timu yenyewe iko hapa, kila mtu anafanya kazi yake kiasi anayoweza na inafanya Marafiki Center inaendelea.
Yeah.
So mahali ulipo tunahitaji tuunge mkono kiasi ambayo unayoweza na wewe.
Kabisa.
Kama ukiweza ni kuja kwa Swahili Day na kusupport business zingine ama wafanya biashara wengine, karibuni. Na kama una biashara yenyewe unataka tusupport na wewe, kuja kwa Swahili Day, ama kujiandikisha na wewe mwaka kesho ukuje uuze vitu zako.
Ndio. Kabisa. Wow.
Haya. Asante.
We are out. Asante sana. Oh, okay.
Ase?
Nyuma ya kamera tupo na mtu mzima Ezra Prince.
Ndio. Ezra.
Ila anapenda kujiita King.
King Ezra. Mtu mzima.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Ndani ya Vijana Power sasa mwanangu kuna la duniani. Na humu ndani ya Vijana Power na mimi nimo. Na mimi pia kijana.
Baba, umejua kunifurahisha.
Agizia soda baridi na kuja kukulipia. Ukiwa unaangalia Vijana Power TV.
Mimi ni Joel Lwaga na unatazama Vijana Power.
Power, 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 Vijana Power TV.
Is Mr. Pimbi right here, mzee wa busara, mzee wa fact, kwa update story, trending news.
Unapata na mambo kingwendu. Hello hello ila baby nango. Yeah.
Make sure unafuatilia Vijana Power TV, utakuwa umetisha sana.
Wala usiache kusubscribe,
like and share.
Pata la dunia. Na vile vile usisahau kubonyeza kile kikengele pale nje.
Amen, amen. Wa support. Amen.
Vijana Power.